This time.
Kama mtamwaga ugali, nawaambia kabisa tutamwaga mboga, hilo tunaweza.
Kama wanataka amani, tuko tayari kwa amani. Turudi tuangalie changamoto zilizoko. Kama shida ni katiba, tushughulikie swala la katiba, tupate katiba ambayo Watanzania wataridhika nayo. Kama shida ni tume huru ya uchaguzi, tushughulikie tume huru ya uchaguzi ambayo Watanzania wataridhika nayo. Kama kuna makando kando ya hapa na pale, yashughulikiwe kwa nia njema la kuunganisha taifa, sio kwa nia ya kumkomoa mwingine.
Hayo maandamano yanayoandaliwa, maandamano ambayo hayakubaliki kikatiba, hayakubaliki hata kibinadamu, tunajua tutadili na ninyi vipi.
Alafu leo TEC wanakuja kutuambia ya kwamba eti tunataka haki, haki, haki hii kuchoma mali za Waislamu, we cannot accept and we don't need you to be our negotiators. Hatuhitaji nyie muwe mediators wala negotiators. Tunataka vitu viwe visimame sawa sawa na taifa libaki kwa amani.
Njoni barabarani mtakatana vichwa. Wenyewe ndo mnajiona washika dini, alafu ndo dini ninavyowaambia hivyo, au njaa? Hivi nyie mliokuja hapo, hivi nyie hamuoni kama mnachochea? Aliwaambia kwamba hayo maneno yenu yana msaada nani? Maneno hayo hapo hayo yangefaa miaka ile, miaka yetu ile. Miaka hii njoo na akili zako zilizokamilika na pointi zinazoeleweka. Kizazi cha sasa hivi sio kizazi cha kubuzwa buzwa kama miaka ile. Hilo lazima tuliongee ukweli. Alafu huyu aliyewatuma akawaambia mje kuongea maneno hayo, mimi nawaambieni hivi, mnaharibu. Mnaharibu. Wewe unapotamka kwamba eti njoni barabarani tutakatana vichwa, hivi unafikiria na hao wanaokuja barabarani watakuja bila kujipanga? Aya, pengine hiyo siku ndio serikali inataka kuweka mambo sawa, na wewe ushakuja na vya kukata vichwa. Anabaki nani barabarani? Hizo kauli ni za uchochezi, hamjengi. Kama kuna mtu kawatuma mje kwenye halaiki ya watu mzungumze maneno hayo, akidhani anatija, Mungu nawaambia mnaharibu, mnavuruga, mnatishana na vijana. Kwa hiyo mnataka yale maandamano sasa ambayo wataamua kuingia barabarani waje kufanya maandamano ya amani, mnataka waje na visu na mapanga, si ndo maana yake? Nyinyi katika akili zenu mnajiona mnaongea kitu kilicho sahihi, lakini hamuongei kilicho sahihi. Kwanza watu wanaomjua Mungu na watu ambao ni mashehe kweli kweli, na wajua mimi toka nakuwa mpaka hapa nilipofika, hawako hivyo mlivyo nyinyi. Sijawahi kuonaga mimi shehe anaongea hivyo, sijawahi. Naonaga wahuni tu wa mitaani. Mimi nina mashehe na wafahamu, sijawahi kuwaona hata siku moja na mawaidha yao. Kuna Shehe Waridi huyu anazungumzaga kila siku maneno ya kuzungumzika, sijawahi kumuona mimi akija njoni njoni na kwamba tukutane barabarani tutakatana, sijawahi. Makuzi yangu sijawahi. Haya nyie wenzetu mmetoka wapi? Haya nyinyi na hizi njaa zenu mkajitia mashehe, mkajitia hizo hivyo vibaraka shehe. Mimi siamini kama nyie mashehe, mimi naona kama mmevaa hivyo vidude tu. Shehe hasa mwenye hofu ya Mungu, shehe hasa anayetamani kuiona amani ya Tanzania, sijaona mie. Hata hao mashehe ambao nimewaona wamekuja wakazungumza ya kwao, wakatoa tamko lao, waliongea kwa hekima eti. Hata kuna mengine waliongea yakawaudhi wengine, lakini waliongea kwa hekima. Nyinyi mbona mnaonekana kama wahuni wa barabarani tu, mlokuja tu, mlokuja kuja tu. Aka mmepewa nini? Nyinyi hamjaja kutengeneza, nyinyi mmekuja kuharibu. Acheni. Kwa sababu kitendo cha wewe shehe kusema utakuja barabarani tutakatana vichwa, minzi umewatengeneza wale Gen Z na wao waje na silaha, si ndo manake? Kwa hiyo tutakuwa na mwendo wa kukatana hivyo, wakati unamkata na yeye katulia.
Toka hapa bwana wewe, sio shehe bwana wewe. Shehe hawezi kuongea maneno kama hayo. Shehe kazi yake kutuliza, shehe kazi yake kupoza, shehe kazi yake kusihi watu wa dini au viongozi wa dini. Hiyo ndio shughuli walioitiwa. Msijivalishe joho lisilokuwa la kwenu bwana. Mbona kama mmevaa vibarakashia kichwani kuchafua dini za watu? Nasemaje? Mmeharibu. Toka bwana wewe. Shehe utakuwa wewe bwana. Toka bwana. Toka hapa bwana wewe. Shehe utakuwa wewe. Wewe mashehe unawajua wewe. Aje kwenye halaiki ya watu aseme tukutane barabarani tukatane vichwa. Shehe huyo sio shehe. Haki ya Mungu huyo sio shehe. Hawezi kuja kwenye halaiki ya watu akachochea watu au akazidi kutia watu hasira. Unadhani kwenye akili yako serikali haijui kama kuna watu wengi wamekufa? Kwani unajua ni kwa nini hawezi kuyatamka sana hayo? Kwa sababu wanajua pengine ni hasira na maumivu juu ya watu. Wewe badala ya kuja kuisaidia serikali kupoza mambo, unakuja kuchochea, unakuja kutisha watu. Wewe umekuwa nani? Jeshi la polisi? Wewe umekuwa nani? Nani aliyekutuma? Mbona wewe umekuja kuvuruga sasa? Yaani nyinyi kama mnadhani mnatengeneza, nyinyi mmekuja kuvuruga. We nani? We nani wakuja kuwaambia wananchi kwamba tutakutana barabarani, tutakatana katana? Sasa wakati wewe unawaambia watu hivyo, uoni kama unawaandaa watu wajipange na silaha? Maanake wanaamini kwamba uko barabarani, nikae tayari kwa wakati wote. Haya, niambie, utakuwa umejenga umebomoa? Kwa sababu nina uhakika 100% huna mtu utakayemgawanya kwamba abaki mimi Mkristo yule Muislamu, huna. Isipokuwa utawafanya wale wahuni wahalifu wajipange na vitu. Kama mtu ana hasira na mtu ndo hapo hapo, akianza mmoja wote. Umejenga umebomoa. Semeni na njaa zenu, njaa sio nzuri. Maana njaa ikizidi sana mnazalilika. Ai! Yaani mmezalilika. Hayo ni maneno ya uchochezi. Hayo ni maneno yanayowafanya watu sasa wajihami wakati wowote, watembee na chochote. Uoni kama unaiweka nchi kwenye wakati mgumu? Vitu vingine mnaweza mkajiona mnatafuta sifa, muonekane mnaongea, kumbe mnaharibu. Huyo amiri jeshi mkuu mwenyewe tu kaja mbele ya halaiki ya watu anasema, haya wale vijana waliokuwa wanalalamika kuna 1 2 3, haya mje mniambie hayo malalamiko yenu. Wewe tena hata mambo hayajakaa vizuri, wewe ushakuja tena unavurunda. Nyie sio mashehe bwana, mmekuja kuharibu dini za watu, tokeni bwana, toka bwana hapa. Shehe gani anaongea hivyo? Shehe toka bwana.